Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari vilivyohudhuria hapa, nimewaiteni kuzungumza nanyi mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga kama mmoja kati ya viongozi wakuu wa dini nchini. Tuna dini zetu hapa nchini na kuna viongozi wakuu wa dini katika nchi hii, mimi ni mmoja wao. Na ni tamko langu mimi, haya niyafanyayo hapa ni tamko langu mimi, japo kwamba ni kiongozi wa ngazi ya juu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na pia ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA na msemaji wa Mufti wa BAKWATA, lakini hapa sikuja kwa kofia yangu ya BAKWATA, bali ninasimama hapa kama kiongozi mkuu wa dini nchini katika viongozi wakuu waliomo katika nchi hii. Na nimeona nikutane nanyi ili mnisaidie kuipaza sauti yangu iwafikie Watanzania wote nchini, kutokana na hili ambalo mimi nimeliona ni muhimu wananchi wa Tanzania wa dini zote waweze kulisikia hili na kuweza kulifanyia kazi. Maudhui yangu nikiapa kichwa cha habari, kichwa cha habari kitakuwa Watanzania bila kumkabidhi Mungu vita ya COVID-19 tutaangamia. Watanzania bila ya kumkabidhi Mungu vita yetu hii ya corona, Tanzania itaangamia. Kwa hiyo ninachokikusudia hapa ni kuhakikisha naliweka wazi hili la kwamba bila ya kumkabidhi Mungu vita vyetu vya kupambana na janga hili la corona, sisi tutakuwa tumeangamia. Sasa kwa sababu maneno yangu nimejaribu kuyaandika, ngoja nisome ujumbe huu ambao upo kama ufuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Press release kwa waandishi wa habari ikiwa na kichwa cha Watanzania bila ya kumkabidhi Mungu vita ya COVID-19 tutaangamia. Ndugu waandishi wa habari, nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa juu wa dini nchini, nimeona niwaiteni mpaze sauti zenu ziwafikie Watanzania wote nchini, waendelee na mapambano yao dhidi ya corona au COVID-19 wakiwa sambamba na Mungu wao. Wawe sambamba na Mungu wao, bali wamkabidhi Mungu wao awe ndio jemedari wao. Wasikubali kamwe kuyavaa mapambano hayo bila ya kuwa na jemedari huyu Mungu wao mpenzi, Mungu aliowaumba. Nasema haya kwa msisitizo, kusisitiza na kusahihisha wito uliotolewa na mbunge kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe pale alipoamua kuisoma hadharani barua yake aliyomwandikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Barua hiyo japo ilikuwa ni ya rais, lakini akaifanya kuwa ni hotuba ya kuwataka Watanzania waachane na imani zao katika vita hivi, na akadai kuwa kuweka sayansi na imani mahali pamoja ni kosa kubwa sana. Msemo huo ndio ulinipelekea nitafute jukwaa hili Muweze kufikisha ujumbe huu kwa wananchi kama ambavyo nimewaona mmefikisha vizuri ujumbe wake na ukawaenea wananchi wote nchini. Naomba na wakwangu huu upate baraka hizo wafikie Watanzania wote. Niko hapa kutengua wito huo aliyoutoa Zitto Kabwe kwamba tutenganishe dini na sayansi. Niko hapa kutengua hilo. Niko hapa kutengua wito huo na kuwapa Watanzania wito wa busara na sahihi, nikiwataka Watanzania wote, kila mmoja wetu apate muda wa kukaa faragha na Mungu wetu, tumkabidhi mapambano ya vita hivi, kwani tusipofanya hivyo Tanzania imeangamia na tutashindwa vibaya sana. Katika mazungumzo yake Mheshimiwa Zitto Kabwe alisisitiza sana na akaonyesha kwamba science ikiwekwa pamoja na dini ni kosa kubwa sana. Kwangu mimi sioni hivyo, bali naiona kwamba science haipingani na dini na dini haipingani na science. Labda kwa mwanasayansi ambaye ana chongo, anaona upande mmoja, upande mmoja haoni. Dini haipingani na science. Watanzania wenzangu, naomba mtambue hivyo, na kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa kuliko sayansi yoyote ile, hasa unapojua kuwa huna uwezo wa kushinda vita vinavyokukabili. Kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa kuliko sayansi zote. Pale unapokuwa umeyakinisha kwamba huna uwezo wa kupambana na tatizo liloko mbele yako. Ndugu zangu wa Tanzania na waumini wote nchini, sayansi inayokubali dini, nikisema hivyo namaanisha kuna wanasayansi ambao wanaikataa dini, lakini kuna wanasayansi ambao wanaikubali sana dini. Kwa sayansi inayokubali dini katika janga hili imekamilika vizuri zaidi kuliko sayansi isiyoikubali dini. Hawa wanasayansi ambao hawaikubali dini hawana katika mikoba yao walichobeba kinachofaa katika vita hivi, ila kile walichokiiba kwa kutia mkono na kukichukua katika mikoba ya dini. Naomba nieleweke hapa. Kuna wanasayansi ambao wanaikataa dini, na sasa hivi tumepata na janga hili kubwa ambalo liko mbele yetu. Wanataka waone kwamba dini haifai. Ukweli wenyewe wanasayansi hao kwa janga hili tulokuwa nalo hawana katika mikoba yao zaidi ya yale ambayo wameyachukua kwa kuyaiba. Na nikisema kuyaiba ni kwa sababu hawataki kukiri wameyachukua wapi. Ukichukua kitu ukawa kielimu, ukawa hutaki kukiri kwamba hili ninalolifanya nimelichukua kwa fulani, huo ni wizi. Kwa wanasayansi wanaoikataa dini hawana katika mikoba yao ya udaktari cha kuweza kupambana na ugonjwa huu ila yale ambayo wameyachukua katika mikoba ya dini. Nitabainisha hilo wazi. Dini ndio mkombozi katika janga hili kwa ushahidi ufuatao. Nimemsikia gavana wa New York jana tu akisema hatuna silaha ya kutumia katika ugonjwa huu. Silaha pekee tuliyokuwa nayo ni kubadili tabia. Gavana wa New York anasema hivyo jana, nimemsikia katika vyombo vya habari kadhaa akisema hivyo, na akishasema hivyo, kama hakuna silaha zaidi ya kubadili tabia, Na hali ya kuwa hakuna jeshi lenye silaha madhubuti ya kubadili tabia zaidi ya dini zetu, na hakuna yeyote wa kupinga ukweli huu kwamba kubadili tabia kunamilikiwa na dini zetu. Ukilikubali hiyo, utakubali kwamba hawana silaha ila ile walioichukua katika mikoba yetu. Huu ni ushahidi wazi kuwa dini haipingani na science, na ndio maana wameona watie mkono katika mkoba wetu na kuchukua silaha hii waitumie katika vita hivi. Kwa hiyo pale anapotokea mtu akasema tusiweke dini na sayansi pamoja, anaonekana pengine anaweza akawa hajui alichokuwa akikisema au hakufanya research ya kutosha katika jambo hili. Silaha nyingine waliokuwa nayo wanasayansi katika mapambano ya janga hili ni ile ya karantini. Nayo pia wameisema baada ya kuwa ni amri iliyotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeitoa katika majanga yaliyotolewa huko nyuma, akatamka kwamba litakapoingia balaa katika mji na nyinyi mkawa mmo ndani ya mji huo, msitoke katika mji huo, na wale walioko nje wasiingie katika mji huo. Kwa hiyo karantini ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu karne 15 zilizopita. Hii ndio silaha waliokuwa nayo wanasayansi wa leo. Hii imeibwa katika mkoba wa dini. Na pia maneno yasemayo ni ushahidi tosha kwamba sayansi haipingani na siasa, haipingani na sayansi, haipingani na dini, kwa sababu wanakubali mpaka kutia mkoba katika mikono katika mkoba wetu, wachukue silaha za kupambana na magonjwa yao. Silaha nyingine inayotegemewa na wanasayansi katika vita hivi ni ile ya kujenga ari ya mgonjwa kuto kumwambukiza mwingine aliyekuwa mzima. Kujenga ari, usifanye makusudi ukamwambukiza mwenzako. Hii nayo pia ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeitoa miaka 15, karne 15 zilizopita pale aliposema la yuridu mumridhun ala almusih, mgonjwa asimwambukize aliyekuwa mzima. Hii ni falsafa imetolewa katika mkoba wa dini na kuonekana kwamba wanasayansi wanachukua katika mikoba ya dini. Hii ni dalili ya kwamba sayansi haipingani na dini, na dini iko vizuri katika hili kiasi kwamba yenyewe ndio yenye kutoa taaluma ambayo inatumika. Wanasayansi wa sasa hawana jambo ambalo dini halijalisema, bali dini ina mengi iliyoyasema, lakini wao hawataki kuyatekeleza, kama vile mfano kujishughulisha, hawataki kujishughulisha na vyanzo vinavyozusha majanga haya, hawataki. Naomba waendelee kuchukua katika mikoba ya dini, kwani kuna mengi ambayo hawajayafanyia kazi. Nasema haya kutokana na elimu iliyopo katika mafunzo ya Uislamu pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma dhahara alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-tawa'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhu. Mtume anasema akieleza chanzo cha magonjwa haya ya mlipuko yenye kuambukiza, anasema ma dhahara alfahishatu fi qaumin qattun, hajawahi kudhihiri maasi, mambo machafu katika umma wowote, hatta yu'linu biha, wakaamua kuyatangaza. Na hapa nichukue nafasi kueleza waandishi habari na watu wengine wafahamu kwamba kule kuyaweka Maasi wazi wazi, kama vile ambavyo vyombo vingine vifanyavyo. Unaweza kukuta mwanamuziki sijui kampiga busu fulani ambaye si mkewe wala si mumewe, lakini baadaye mwawaweka kwenye kamkumbatia leo, kafanya nini? Mnaona kama utani, mnaona kama jambo dogo. Vitu hivyo amevisema Mtume Muhammad miaka hiyo iliyopita kwamba atakapofanya watu madhambi wazi wazi, kisha ilikuwa mtu akifanya dhambi aone haya ajifiche, lakini ikawa hakuna haya tena, ikawa yatangazwa wazi wazi na ni ufahari, ila yatawapata wao watu hao magonjwa ya kuambukiza, na yale magonjwa ya zamani yatapata moto mwingine mpya wa maumivu ambayo hayakuwemo katika ugonjwa huo huo katika siku zilizopita. Nitoe mfano tu, na kama kuna watu wana taaluma udaktari, japo mimi si daktari, watakubali. Ugonjwa wa Kaposi sarcoma ambao ulikuwepo zamani za nyuma ulikuja kupata kasi nyingine mpya pale ukimwi ulipotokea. Kaposi sarcoma ikimtokea mtu ndio safari, japo mwanzo ulikuwa ni ugonjwa mdogo mdogo tu wa kuudharau. Kwa hiyo hawafanyi watu maasi kisha wakafikia kuyatangaza, ila yatawaenea wao magonjwa na maumivu ambayo hayakuwepo kwa wenzao waliotangulia nyuma. Maneno haya, maana mtu ukisema neno halafu likawa halitokei ndio inaonekana ni uongo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanasayansi mkuu wa wanasayansi wote, aliposema maneno haya yamejiri na kutokea, hayajafeli hata mara moja. Tangu sayansi hii ya Mtume itangazwe, kumetokea magonjwa ya kuambukiza yasiyo na idadi kila pale binadamu anapoendelea na ufuska wake na kuutangaza. Miongoni mwa magonjwa hayo ni kama vile syphilis, ambayo kwa Kiswahili inaita kaswende na watu wengine wakaita pangusa. Walipofanya madhambi wakayaeneza na bila kujali, wakapigwa na gonjwa jingine wanadamu la gonorea. Lakini pia kuna magonjwa chungu mzima, kila walipofanya maasi na kuyatangaza walipigwa kwa maradhi hayo, kama vile ugonjwa wa pinta, yaws, lymphoma, lymphogranuloma inguinale, Kaposi sarcoma na mengine mengi ambayo ni venereal diseases au you can call it STDs diseases, yani sex transmission diseases, magonjwa yanayoambukizwa kwa zinaa. Na kwa sababu japo kwamba tunaendelea na hatutaki kukatazika, mjue formula yake itaendelea vile vile. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, formula ya magonjwa haya ni uchafu wa madhambi plus kuutangaza is equal to magonjwa ya mlipuko yasiyotibika. Nairudia tena formula: madhambi na machafu plus, yani kukijumlisha na kuyatangaza, is equal to magonjwa ya kuambukiza na maumivu mapya ambayo hayakuwa katika umma uliotangulia. Naomba wanasayansi wakitia mkono kwenye mikoba yetu wachukue vyote. Hili nalo alichukue. Yalipotokea magonjwa aliyoyataja sasa hivi, ambayo mengi yalikuwa yanahusiana na bacteria, magonjwa ya ngozi na kawaida. Halafu ilipofika mwaka 1940 na kitu hivi 50, kukatokea uvumbuzi wa dawa ya penicillin. Madaktari washangilia, wakaona kwamba tumemaliza matatizo, wakasahau formula ya Mtume Muhammad aliyoitaja bado ipo. Badala yake Mwenyezi Mungu akaamua kuhamisha, maadamu wameweza, formula inatafuta, maadamu wameweza kutibu kwa njia ya bacteria kuweza kuwashinda magonjwa, akahamia kwenye virus ambazo hazina tiba. Kukawa kumetokea magonjwa mbalimbali kama vile Ukimwi, mafua ya ndege, mafua ya nguruwe, mwishowe kumekuja tatizo hili ambayo ni COVID-19. Haya yote ni kwa sababu wamechukua baadhi ya sayansi iliyomo katika mkoba wa dini, lakini sayansi nyingine wameiacha humo humo bila ya kuichukua. Naomba wachukue vyote kwa ukamilifu, wanasayansi waweze kuendelea na kazi yao ya kuwaokoa wanadamu na matatizo wanayopata. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu ujumbe huu unakusudia uende wa Tanzania, naomba baada ya kusimamisha hoja ya kwamba dini haipingani na science, sasa niwaeleze silaha nyingine ambayo hiyo ndio hasa inayotufaa sisi wa Tanzania, pamoja na kushikamana na miko yote ya madaktari na watu wa afya waitendayo. Tukisema hivi hatumaanishi kwamba tusinawe mikono tukaribiane, hapana. Lakini hizi naziita ni juhudi za kibinadamu, juhudi za kibinadamu ili tuweze kufanikiwa si wa Tanzania, tunabidi tuunganishe na maombi ya kumwomba Mungu wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba msikubali kumweka Mungu kando katika vita hivi, bali mkabidhini Mungu juhudi zenu, mtashinda. Kurasa za historia ya mwanadamu zimejaa ushahidi lukuki juu ya ukweli kuwa wanyonge wanapolazimika kuingia katika mapambano, wakautambua unyonge wao, wakajua wazi hawamwezi adui yao, wakapaza sauti kwa Mungu wao, wakathibitisha kilio chao hicho kwa machozi yao, wakamwambia Mungu, hatuna silaha, silaha yetu ni wewe Mungu wetu. Wanyonge wao hushinda vita hivyo tena kwa kishindo. Historia imejaa ushahidi huo. Watanzania sisi ambao ndio kwanza tunajitutumua kuvua jina la umaskini tuvae jina la uchumi wa kati, hatuviwezi vita hivi, hatuviwezi vita hivi bila ya Mungu. Sasa sitokee mtu akatuambia tumweke Mungu kando. Sisi kwa uwezo tu hatuviwezi vita hivi. Mungu kwa mapenzi yake kwetu angetaka janga hili lingeanzia Afrika, lakini kwa mapenzi yetu kwetu sisi wa Tanzania hakuamua kuanzisha ugonjwa huu nchini kwetu. Akaamua uanze katika nchi kubwa tajiri sana za wasomi wakubwa sana, vinara wa dunia. Kafanya vile ile tushuhudie jinsi nchi hizo na wanataalamu hao wanavyochakazwa vibaya na gonjwa hili. Kafanya hivyo makusudi ili sisi Watanzania tupate somo la kuona jinsi watu waliojitayarisha zaidi kuliko sisi wanavyochakazwa na janga hili. Kafanya hivyo kwa maana gani? Kafanya hivyo kwa sababu anamjua mwanadamu, yeye ana nguvu yake fulani, Mungu ana nguvu yake fulani, huwa anaitumia kwa mtu aliyemuomba ukweli wa kumuomba. Ana nguvu yake ambayo huitoa kwa mtu ambaye anayakinisha sina kuniokoa ila Mungu. Mwenyewe anasema katika Qur'ani kwamba amman yujibu almutarra idha daahu wa yakshifu sua, ni nani ambaye wa kumuitikia mtu aliyetingwa akakosa ujanja, hana la kufanya ila kumwomba Mungu? Nani anaitikia wakati ule? Wa yakshifu sua, na anaondosha baya wakati huo akiomba katika kitu kama hicho. Ailahum Allah, hivi pamoja na Mungu kuna Mungu mwingine? Hapana, Mungu huyo peke yake ndiyo Mungu mwenye uwezo ambaye akiombwa katika mazingira kama hayo huitikia. Sasa Mungu kaanza zile nchi za mbali ili sisi tukiona afu tukajipima. Marekani ambayo ina kila kitu, kama nilivyosema hapa, labda nisome maneno niliyoandika. Kafanya hivi ili tutambue wazi kuwa sisi wanyonge ambao sayansi yetu na teknolojia yetu Tukilinganisha na wenzetu ni sawa na sisimizi kumlinganisha na tembo. Kwa hiyo pale tutakapomwona tembo katika vita hivi katangaza udogo, sisi sisimizi tujue kabisa hatutoweza. Kwa ajili hiyo basi twende katika ile tabia ambayo Mungu kaiumba kwa mwanadamu, kumlilia Mungu. Angetuanza sisi tungepata tabu, lakini kawaanza wao ili sisi tutumie njia hii. Sasa asitokee mtu akataka silaha hii tuiache, akitaka tuiache silaha hii katumaliza. Kwa hiyo hivyo haraka sana tumkimbilie Mungu aliye mkubwa kuliko vyote, tumbembeleze kwa vilio vyetu ili atupambanie yeye, kwani sisi bila yeye hatuwezi kushinda. Watanzania wenzangu, kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa kuliko sayansi yoyote, hasa pale ukijua kwamba huna uwezo. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi ninaamini karibia kila mmoja wetu amewahi kuitumia sayansi hii ninayoitaja hapa ya kumwomba Mungu. Simjui Mtanzania, jipekeshenini nyinyi wenyewe. Hamjawahi kukwama nyinyi, mkawa hamna ujanja wowote? Kila Mtanzania ajiangalie, na ikawa kilichomwokoa ni kumlilia Mungu. Na kusudia pale ulipopatwa na tatizo ukatafuta njia ya kulitatua usiione, ila giza nene mbele yako, wala upenyo hata watundu wa sindano hukuona. Mara pale ulipotamka Mungu nisaidie, ghafla nusura ya Mungu ikakuijia kwa mapana na marefu. Naamini kila mmoja wetu keshapitia mapito haya, hasa wengi wetu sisi ni watoto wa wakulima kutoka vijijini, tumeshapitia hayo. Enyi mliowahi kupitishwa na Mungu mapito hayo, msikubali kuingia katika vita vya korona bila ya kuitanguliza nguvu hiyo kubwa iliyowaokoa katika majanga mliyoyaona. Ukiniuliza nguvu gani naikusudia, naikusudia ni ile nguvu iliyokulisha ikakupa chakula siku ile ulioamini kuwa kamwe hutokula, lakini ukamtegemea Mungu akakupa chakula. Naikusudia nguvu ile iliyokuponya ugonjwa baada ya madaktari kushindwa wakaweka chini mikasi, halafu ukazungumza na Mungu ukashangaa ugonjwa umeondoka. Ndio nguvu ninayoikusudia. Mungu yule tunamhitaji katika tatizo hilo. Na kusudia ile nguvu iliyokufanya ushinde mtihani wakati ulikuwa unaumwa, hukujiandaa vizuri masomo, mitihani imefika, unaingia kwenye mtihani, mimi Mungu leo nitashindwa, naomba nisaidie. Ukashangaa umepasi masomo yako tena kuliko pale ulipokuwa mzima. Na ikusudia nguvu hiyo. Watanzania nyinyi mnaijua. Chaguzi zinapofika, ujanja wao wanauona kuwa hautoshi, wanaona kwamba hautoshi, wanawatafuta watu wanaomjua Mungu wawaombee ili wapewe nafasi tena. Ndio nguvu ninayoikusudia hiyo, ambayo kila Mtanzania amewahi kuionja. Nguvu hii ni ile ile iliyowafanya waasisi wa nchi yetu wahitaje nguvu hiyo katika mwimbo wetu wa taifa, wakasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Ndio nguvu ninayokusudia hapa. Haitufai kuingia katika vita hivi bila ya nguvu hii. Nguvu hii naamini inawezekana ikawa ndiyo sababu ya noti ya Marekani kutawala dunia kwa namna fulani hivi, kwa sababu ni katika noti chache ulimwenguni zilizoandikwa In God we trust. Naona labda ndio sababu ile hela kidogo inatingisha tingisha, lakini kwa bahati mbaya nimesikiliza mazungumzo ya Donald Trump na watu wake juu ya kupambana na janga hili maskini. Wanasema in God we trust, lakini katika hili hawakumtrust Mungu awasaidie. Natoa ushauri pia kwao wawe wa kweli kama walivyoandika katika noti yao, wawaite viongozi wa dini, wamwelekee Mungu na rais wao awepo, ili Mungu aone kwamba Wamarekani wanataka Mungu awasaidie.
Lakini kama watabakia na kujitegemea wao na trilioni zao mbili, inaweza kuwa mchezo ukawa si mzuri wa kupendeza. Tunashukuru, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli, kwa sababu yeye amekuwa mstari wa mbele wa kutuambia kila mara tumuombe Mungu. Na hapa inawezekana ndipo palipofikishikana siri ambayo kule ambako kuna science iliyokomaa kuliko mti wa mpingo inazalisha wagonjwa wengi maskini kwa sababu wamemsahau Mungu. Lakini nikijiuliza, na labda niwaulize hao wanaojua science ya Marekani na hii hapa Tanzania, ni kitu gani kinachofanya tuwe na idadi ya watu 20 mpaka leo, hali ya kuwa nchi nyingine zinazalisha 10,000 na zaidi kwa siku? Mimi naamini ni maombi tunayoyafanya. La sivyo niambie kisayansi, tuna nini tulichokuwa nacho sisi katika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu? Tayari hii ni dalili ya wazi ya kwamba kumuomba Mungu kunasaidia, na ninaamini lau kama Watanzania tutaichukua kama ni silaha, basi moja kwa moja tutajikuta kwamba tutapata msaada zaidi wa Mungu. Tanzania tusikubali kuziacha dini zetu katika vita hii. Nasema mtakufa mkiwa wapinzani wa Mungu mkikubali maneno hayo. Na kama mtalazimika kufa, basi kufeni mkiwa mmemkumbatia Mungu wenu. Na kama asitokee mmoja wetu kufa akiwa kampa kisogo Mungu wake. Ee Mungu, Ee Mungu, ikiwa mbingu zako tukufu zilirekodi sauti ya Mtanzania mmoja akisema imani ya Mungu iwekwe kando, ujanja ujanja wa binadamu ndio utawale vita hii, na kuomba leo uzisikilizishe mbingu hizo na ardhi sauti ya Mtanzania mwingine kwa niaba ya Watanzania wote wanaokuamini wakisema, Ee Mungu, sisi ni wadhaifu, tunakuomba wewe Mungu utupiganie vita hivi, vita hii ni yako wewe Mungu, sisi ni waumini wako. Mungu tupiganie, hatuna ujanja, kama ulivyowahi kutuitikia katika sehemu nyingi nzito kwa niaba ya Tanzania, na kuomba Mungu utupiganie wewe. Tatizo ni kwamba nguvu hii ya kupiganiwa na Mungu huwa inafanya kazi vizuri pale ambapo mwanadamu anapofikwa hapa shingoni. Yakimfika mtu hapa akaomba, hapo hapo pewa. Tatizo ni kwa sisi wa Tanzania kuto kuhisi kwamba vita hivi tayari vimeshatufika shingoni, hali ya kuwa Mungu katupa mfano mzuri wa kutambua kwamba vita hivi tayari vimeshatufika shingoni. Naomba nichukue wito huu, Watanzania wote, naomba mpige picha kwamba sasa hivi na nyinyi labda mkikaidi kumwomba Mungu, limewakuta lile la vifo 1900 na ushei kwa siku moja katika mji mmoja, mtakuwa katika hali gani? Vuteni picha. Naomba Watanzania wote muamini kuwa maji tayari yako shingoni. Niambieni, mnazo hospitali zipi za kuishinda Marekani? Maji yako shingoni tayari. Naombeni Watanzania mumuombe Mungu. Mna mitungi mingapi ya kumsaidia mgonjwa kupumua? Ikiwa New York wamepelewa, wanaomba msaada, maji tayari yako shingoni wa Tanzania, maji tayari yako shingoni. Mtakuwa wageni wa nani pale tutakapolazimika kuingia kwenye karantini ya kuto kutoka nje kwa mwezi na zaidi? Tutakufa kwa njaa kabla ya kufa kwa korona. Maji yako shingoni. Naomba mwelewe hivyo Watanzania.
Maji yako shingoni tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, dawu mardhakum bisadaqat, waponyesheni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wastakbilu amwaja albalai bidua, na yakabilini kabla hajayakuteni mawimbi ya mabalaa kwa dua. Hivi sasa ni wakati wa kumwomba Mungu kwa dhati kabisa. Natoa mwito kwa Watanzania wote wajifunge kibwebwe kumwomba Mungu, na ujumbe wangu jinsi ulivyo, mimi ni Muislamu, mtaalamu wa dini ya Kiislamu. Maneno yangu yatakaa na mbinu zangu zitakaa Kiislamu, lakini ninajua hazipingani na dini nyingine zilizopo hapa nchini, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo asielewe mtu mmoja kwa na waadresi Waislamu, na waadresi wa Tanzania wote, tena na waadresi mpaka walevi, mpaka wasioswali, na waadresi mpaka majambazi kama wapo. Naomba wamuombe Mungu atuokoe na janga hili. Mungu akiona Watanzania wote tumejiunga kumwomba Mungu atatuitikia. Hivyo natoa wito ambao haukataliki katika dini zetu. Natoa wito Watanzania wote tufunge siku tatu. Naomba ndugu zangu wa Tanzania, naomba wote, kila mmoja wetu tufunge siku tatu, na nitazitaja kwa sababu nataka Mungu atuone tukifunga siku hizo kwa pamoja. Malaika wa mbingu waone Watanzania wote, Mbeya, Tanga, Shinyanga, Rukwa, wapi, wote wanafunga kwa siku moja kumuomba awe msaada wetu katika hili. Siku hizo ni hii Jumatatu ijayo, Jumanne na Jumatano. Hizi siku zina upekee fulani, sio ile Jumatatu na Jumanne na Jumatano, lakini siku hizi zitaangukia katika masiku yaitwayo masiku meupe, masiku ambayo mchana jua linawaka, usiku mwezi nao pia unawaka. Weupe huu uondoe giza la ugonjwa huu katika nchi yetu. Na pia imeangukia katika mwezi wa Shaaban, nisfu Shaaban, ambapo katika baadhi ya maandiko ya dini imethibitika kwamba ndicho kipindi ambacho Mungu anapanga bajeti za waja wake za mwaka mzima. Kipindi hiki tumuombe Mungu atuondolee janga hili. Mungu awaone Watanzania wakijidhalilisha kwake kumuomba msaada. Hili ndio ninataka. Kila ambaye anatamani aokolewe na Mungu, sisemi anifungie mimi, naomba amfungie Mungu. Muislamu, Mkristo, mtu yoyote, siku hiyo afunge siku hizo tatu zijazo. Leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tufunge, Jumanne tufunge. Nataka Mungu aone Watanzania wanambembeleza, kwani tangu janga hili lianze tuna wagonjwa 20 tu. Jirani zetu Waswahili wenzetu wana wagonjwa 110 Kenya. Wamarekani ambako tulikuwa na sayansi waliobobea wanazalisha kwa kila siku wagonjwa 10,000 na ushei. Ni nani atatulinda sisi ambao ni maskini, hatuna zana, hatuna madaktari wa kutosha? Ni Mungu tu kwa maombi tuliyotanguliza. Napenda niwajulishe Watanzania wenzangu kwamba nimepigiwa simu na watu wengi walioona ile dua tuliyoiomba pale Mnazi Mmoja kumwomba Mungu. Tulitiambiwa kwamba sayansi inasema kuna kimbunga kikali kitaipiga Msumbiji na baadaye kitaipiga Tanzania na kitakuwa kikali sana, na mvua ikawa imekatika. Tukakutana chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tukaomba dua, kimbunga hakukanyaga katika nchi yetu na mvua ikanyesha yenye adabu na heshima. Ndugu zangu, mkiniitikia Mkalitekeleza hili, dunia itatushangaa kwa msaada tukaoshushiwa na Mungu aliyetuumba sisi na ndiye aliyeumba kirusi hiki. Mwisho kabisa, nimshukuru sana rais wetu kwa msimamo wake chanya wa kutambua imani ya Mungu kuwa ni silaha kwa asiyekuwa na silaha, bali ni silaha hata kwa yule ambaye ana silaha. Bahati nzuri rais wetu analijua hivi kama nilivyotanguliza huku nyuma, wala asiwe na wasiwasi. Rais wetu sisi tunamuelewa, na yeye ndiyo jemedari baada ya Mwenyezi Mungu katika vita hivi. Na kwa kulijua hilo, naamini yale niliyosema, ile nguvu, naamini Mheshimiwa Rais aliwahi kumpitia nguvu hiyo, ndio maana kila mahali anamtaja Mungu na anaomba Watanzania wamwombee Mungu. Lakini pia nieleze kitu kimoja katika yale maneno kidogo, kuna mahali kama alipigwa, wala asiwe na wasiwasi akiwaona raia wake wamekaa chini wanakunywa kahawa, asiwe na wasiwasi akajisikia kuwasalimu, wakamkaribisha akanywa nao kahawa, asikatae, anywe tu. Mimi kiongozi wake wa dini nikimuona anafanya hivyo huwa nasema barabara, kumbe bado hajawa na kiburi, anaweza kukaa na watu wa chini namna ile. Hivyo ndivyo ninavyotafsiri kitendo chake kile cha kukaa na watoto wale akala. Mimi naona kabisa ni sawasawa, na namwambia asiwe na wasiwasi. Hivyo atambue kwamba si dosari kwake, kwa sababu ni dalili ya kutosha kwamba hana kiburi na anajua alikotoka. Baada ya kuyasema hayo, niwarudie ni waandishi habari, sauti yangu ndogo, vyombo vyenu ndivyo vitakavyofikisha kwa Watanzania wote. Fanyeni hivyo iwe mna mchango mkubwa katika kuinusuru nchi hii katika janga hili kubwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Hassan Said Chizenga, kiongozi wa dini ya Kiislamu Tanzania.